Kwa jina naitwa Dr. Victor Peter Msafiri, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya mji Mafinga. Mnamo saa 3 asubuhi tumepokea watoto wachanga wawili wakiwa wamefariki, ambao ni mapacha wenye jinsia ya kike, ambao wanasadikika walikuwa wametupwa kwenye dimbwi la maji ambalo linapatikana karibia na shule ya JJ Mungai, na tumewapokea, tumehifadhi kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Nitoe mwito kwa wananchi ambao wanashiriki kufanya matukio haya ya unyanyasaji na utoaji wa mimba kwamba ni matukio ambayo ni mabaya sana, lakini matukio haya yanaleta hatari kupoteza maisha kwa mama mjamzito. Kama endapo ata attempt ataweza kutoa ujauzito, yanaweza kupelekea kupoteza maisha.
Toka niingie madarakani ni tukio la kwanza. Jamii toka jana kwa kweli inasikitika. Wanachodauti sana ni kwamba kwa nini mtu ajifungue afu amtupe mtoto ama atupe watoto wawili wote wachanga. Wangu mimi kama serikali ya mtaa nikiwa naongoza wananchi hawa, naomba ushirikiano wao. Ushirikiano utatufanya tufike mbali. Tunapoona kuna jambo la uovu linatokea, basi tushirikishane. Kama kuna jambo mwananchi ameliona, basi mara moja ampigie simu mwenyekiti ama mjumbe yote anayemfahamu, ili sisi kama serikali ya mtaa tuchukue hatua mapema.
Naitwa Ruta Mbwilo aka Mr. Bambo. Hii tatizo sio liko kwa sisi wanaume, kwa sababu sasa hivi biashara ya ngono imekuwa ni moja kwa moja, sio mwanamke aliyekuwa sehemu ya kujiuza au aliyeko baa. Tumekaa, nimemwona binti nikatamaniana naye, tunachokubaliana pale ni kwenda kufanya tendo la ndoa. Kwa mfano ananiambia nimpe 10,000, nimempa 10,000, nimaliza haja yangu. Sasa yule anayezaliwa sio wa kwangu mimi, ile ni juu yake yeye. Mimi hamu zangu nimeshamaliza, na hiki ndio pekee kwa watu wengi wa mtaani. Kwa hiyo ni biashara, leo yuko na mimi, kesho yuko na mtu mwingine. Kwa hiyo watu wa mtaani watazidi kuongezeka kwa sababu ya biashara ya hizi ngono uzembe zipo zinafanyika kama biashara. Sio kama zamani mtu kipendana na kubaliana kwa watu awe mwenza wangu. Sasa hizi hakuna habari ya mwenza. Kwa hiyo watoto wataendelea, ndugu mwandishi, wataendelea kupatikana tu. Lakini kama jamii tukae tufanye nini? Tukemee swala hili kwamba biashara mapenzi imekuwa iko huru mno. Tukiikemea hii, twende mfumo wa zamani kwamba bwana huyo anayefanya nini, anayeanza kukutoa bikira yake ndio mume wako. Lakini sasa hivi hata mwanamke anakuja kuolewa ametembea na wanawake wanaume zaidi ya 10, 100. Na ameshafanya biashara, ziko wazani, ziko mitaani humu. Sasa hivi sio mtoto wa mwenzio tena unaongea mpaka watu wengine ni watu wazima. Mtoto wa mwenzio bila hela ha. Kwa hiyo biashara ya mapenzi imekuwa iko huru tu. Lakini inafanyika ni kisirisiri hivyo hivyo, lakini bila hela sasa hizi. Kwa mfano kama sasa hizi kinga za kuzuia mtu usipate mimba ni nyingi kuliko kawaida. Vitanzi, vidonge, sijui na nini. Sasa huyu mpaka akashika mimba, sidhani mimi nakuja nashindwa kuelewa. Wana upungufu wa akili au akili zitimamu? Hapo nashindwa, lakini maoni yangu kwa hapo, kama wote tunasali sasa hizi sidhani kama wapagani kama mimi wapo, maana mbali sisali, unaweza kuona Mafinga nzima ni mimi tu. Lakini wenzangu hawa kwenye makanisa wanafundisha kitu gani? Je, semina hizi zipo? Kama hazipo, turudi kwenye kimila. Mila ya Wahena Wakinga ni ile ile. Huruhusi kuzalia nyumbani ilikuwa ni aibu, lakini sasa hivi imekuwa kama ni fashion tu. Kwa hiyo wanatupa watoto mitaani bwana, tuone watu warudi kwenye madini yao, kama ni mila warudi kwenye mila zao. Kwa kweli ni kitendo cha aibu sana na fedhea zaidi kwa Mafinga yetu na kwa Tanzania kwa ujumla.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.